Asante DJ. Wanainyonga, habari za jioni. Mambo vipi? Nadhani mimi itakuwa ni mara yangu ya pili kufanya mkutano wa hadhara wa kisiasa katika mji wenu wa Inyonga. Na mara ya kwanza nilikuja hapa muda mrefu kidogo, ilikuwa ni mwaka 2013, kabla hata hamjawa jimbo la uchaguzi. Na furaha kwamba leo nimefika tena Inyonga pamoja na wenzangu ambao wamewasabahi tayari, wamewasalimu na kupata fursa ya kuzungumza nanyi, kuwaeleza sera za chama chetu, kuwaomba mjiunge na chama chetu, kuwaomba mshirikiane nasi katika kazi hii muhimu sana ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kusajili wanachama, naomba muwe karibu karibu na wananchi huko, kwa wale ambao watataka leo kujiunga na chama chetu waweze kusajiliwa, na tuihesabu Inyonga katika halmashauri ya wilaya ya Mlele, jimbo la Katavi, mkoa wa Katavi, kama sehemu ambayo inaunga katika mnyororo wa mabadiliko ambayo tunataka kuyafanya hapa Tanzania. Wananchi wa Inyonga, msio na mashaka na muda. Kanuni za mikutano ya hadhara ziko wazi. Mikoa ya Magharibi tunaruhusiwa kufanya mikutano mpaka saa 12:30 kwa sababu huku jua linachelewa kuzama. Kwa hiyo leo mtapata nondo vizuri tu, wala msiwe na mashaka. Maana naona baadhi yenu mmeanza kuwa na wasiwasi kwamba mtakuwa na muda mdogo. Msiwe na wasiwasi. Muda kanuni zinaturuhusu, kwa sababu huku kwetu jua linachelewa kuzama. Kwa hiyo wala msiwe na mashaka hata kidogo. Chama cha siasa chochote kile, lengo lake ni kutekeleza sera zake ili kuweza kufikia malengo ya taifa. Kwa hiyo vyama vinashindana kuleta sera kwenu. Nyinyi mnachagua kimoja ambacho kikiwa na wabunge wengi kinaunda serikali, na kikiwa na rais, rais anateua baraza la mawaziri kutokana na chama chenye wabunge wengi ambao kikatiba ndio kinaunda serikali na kutekeleza zile sera. Ili chama cha siasa kiweze kutekeleza sera zake, lazima kwanza kiunde serikali au kiwe sehemu ya serikali, ndio sera zake zinaweza kutekelezwa. Na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 9 kifungu kidogo I cha ibara ya 9 ya katiba yetu, lengo la nchi yetu lililowekwa kwenye katiba ni kuondoa umasikini wa watu wetu. Sisi tungekuwa kama mataifa mengine, kila mwaka serikali ingekuwa na jukumu la kueleza bungeni namna imetekeleza malengo ya taifa ambayo yapo kwenye ibara ya 9 ya katiba yetu. Lengo ambalo nazungumza nanyi leo Wanainyonga ni la kuondoa umasikini, ambalo ni ibara ya 9 I, kwamba serikali pamoja na mambo yote Kuondoa umasikini. Tukiwa tunaingia kwenye uchaguzi, tunapaswa kupima watawala kutokana na utekelezaji wa malengo yaliyo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumefanya uchaguzi mara ya mwisho mwaka 2020. Uchaguzi wa pili ni mwaka huu 2025. Tujiulize, katika utekelezaji wa ibara ya 9i wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali iliyokuwa madarakani, serikali ya CCM, imefanya nini mwaka 2020 mara baada ya uchaguzi? Idadi ya watu masikini Tanzania walikuwa milioni 14. Watu ambao wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Mstari wa umaskini ni pale ambapo wewe kama kwa siku moja huwezi kupata shilingi 1,600 na kuzitumia, yaani buku moja na shilingi 600 na ukazitumia, kama huwezi kuzipata kwa siku, wewe ni maskini wa kutupwa, unaishi chini ya mstari wa umaskini. Watu wa namna hiyo hapa Tanzania, ambaye akiamka asubuhi mpaka jua linazama kama hivi jioni, hawezi kupata na kutumia buku moja na 600, 1,600, yaani jerojero ziwe 5 na shilingi 100, jerojero 5 na jiti moja, jerojero 3 na jiti moja, buku moja na 600. Watu hao hapa Tanzania mwaka 2020 walikuwa milioni 14. Mwaka 2024, miaka minne baadaye, watu ambao hawawezi kupata kipato cha shilingi 1,600 kwa siku na kuzitumia wamefika milioni 26. Ndani ya miaka minne mitano, idadi ya watu masikini imeongezeka kwa milioni 12, kutoka milioni 14 mpaka milioni 26. Kila siku wabunge wenu, wakuu wenu wa wilaya, wakuu wenu wa mikoa wakisimama bungeni au kwenye majukwaa ya siasa, wanawaeleza kwamba mama ameleta mabilioni kwenye wilaya zenu. Hamna siku hata moja wanawaeleza kwamba baada ya uchaguzi wa 2020 CCM ilipounda serikali kati ya 2020 na sasa, katika wilaya yenu, halmashauri yenu ya Mlele, hapa Inyonga, watu wangapi wameondolewa kwenye dimbwi la umaskini? Juzi rais alikuwa anahutubia bunge, hotuba yake ya kufunga bunge ili tuende kwenye uchaguzi. Hotuba ile ameeleza vitu vingi sana. Rais alisimama kwa masaa 2.5. Nimemsikiliza na nimesoma hotuba, hakuna sehemu hata moja anasema wakati nimeingia madarakani nimekuta Watanzania milioni kadhaa ni maskini. Nimemaliza miaka yangu hii minne ofisini, nimeondoa Watanzania milioni kadhaa kwenye umaskini. Hakuna. Kwa sababu sera za Chama cha Mapinduzi haziondoi umaskini. Mtahadithiwa mabilioni yamekuja kwenye mbolea ya ruzuku, mtahadithiwa mabilioni yamekuja kwenye barabara, Mtahadithiwa mabilioni yamekuja kwenye mashule, lakini hawawezi kueleza matokeo, impact, outcomes ya hayo mabilioni ni nini. Na bahati mbaya hatuna bunge sasa hivi hili lililokwisha ambalo linaweza likaihoji hivyo serikali, sababu lilikuwa bunge la chama kimoja na lilikuwa na wabunge ambao hawakushinda, hawakuchaguliwa na wananchi, walipewa tu huko kwenye kura zao za maoni. Kuna watu walipata kura mbili wakateuliwa kuwa wagombea. Walipoenda kwa wananchi, mtu wa upinzani amepata kura 52,000, mtu wa CCM amepata kura 5,000, wa CCM anaenda Dodoma, wa upinzani anazurura Inyonga, Nkasi na Manyere na kadhalika. Ndio kina sisi hapa 52,000 sio na mia ngapi na ngapi huko Kigoma mjini. Alafu mbunge wa CCM wa sasa hivi aliyemaliza muda alipata kura sio 5,400 na 300 na ngapi sijui. Yeye akaenda Dodoma, mimi nakuja kuzurura Inyonga. Ndio hali ambayo tunayo. Bunge la namna hiyo haliwezi kuyaibua haya mambo, haliwezi kuhoji, kwa sababu sera za Chama cha Mapinduzi sio sera za kuwainua, ni sera zinazotaka muendelee kuwa masikini. Kipindi pekee ambacho nchi hii watu waliondoka kwenye dimbwi la umaskini kwa tafiti za Benki ya Dunia ni kipindi ambacho demokrasia ilikuwa imeshamiri sana. Wabunge walikuwa na uwezo wa kuongea na kuhoji ndani ya bunge. Ripoti za CAG zilikuwa zinajadiliwa na hatua kuchukuliwa. Thamani ya fedha ilikuwa inashuka kwa watu. Ndio kipindi pekee ambacho mtu angeweza kusimama akasema, nimekuta kuna watu masikini milioni 12, nimemaliza miaka 5 wamebaki milioni 9 au milioni 8 au milioni 7. Sasa hivi haiwezekani. Idadi ya watu inaongezeka sana na maskini wanaongezeka sana, kwa sababu hii namba Kiingereza wanasema ni absolute number. Pasenti zinaweza zikawa ni zile zile ukiangalia kwa asilimia, lakini kwa idadi ya watu ni kubwa sana. Sasa hivi tumefika milioni 70. Katika watu milioni 70, watu milioni 26 wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Na mikoa gani inaongoza? Mikoa ya ukanda wa magharibi. Tuna mikoa 7 hapa Tanzania. Idadi ya watu wake ukilinganisha masikini na wenye ahueni, masikini ni wengi zaidi. Kigoma, Rukwa, Katavi, Tabora, Simiyu, Kagera, Shinyanga. Mikoa yenye utajiri mkubwa, mikoa yenye migodi ya dhahabu, mikoa yenye rasilimali za kilimo, za misitu, za utalii, za uvuvi, ndio mikoa inayounda ukanda wa watu maskini, poverty belt tumeuita mwaka jana. Zaidi ya theluthi ya watu katika hiyo mikoa wanaishi kwenye dimbwi la umaskini. Nyinyi kwenu hapa mkoa wa Katavi, pamoja na madini mlionayo, pamoja na ziwa mlionayo, pamoja na hifadhi za taifa mlizonazo, pamoja na kulima mnakolima, nalima sana mahindi, tumbaku, kila kitu, lakini nyinyi theluthi ya watu wa Katavi ni masikini wa kutupwa. Jirani zenu Rukwa, watu wa Rukwa, uwezekano wa mtu wa Rukwa kuporomoka kwenye dimbwi la umaskini ni 70%. Yaani hata kama mtu amejitutumua amepanda juu ya mstari wa umaskini, ukimtikisa kidogo tu, akiumwa tu, akishikwa tu mahoma, akienda tu kutibiwa na hana bima, anaporomoka narudi kwenye umaskini. Hapo ndipo ambapo CCM wametufikisha na wamepumbaza watu. CCM watu hawaoni haya.
Huoni wanasiasa wakihoji haya? Huoni tukikaa tukasema mmetekelezaje ibara ya 9 ya katiba ambayo inaelekeza juhudi zote ziende kwenye kuondoa umaskini? Mnaondoa watu wangapi kwenye umaskini? Ndio mataifa ya wenzetu wanafanya hivyo, ndio China wanafanya hivyo, ndio Brazil wanafanya hivyo. Kwa kuna rais mmoja kule Brazil anaitwa Lula, amekaa miaka 5 Lula, akatekeleza programu moja inaitwa Bolsa Familia, watu milioni 40 wakaondoka kwenye umaskini. Sisi tunatekeleza kama hiyo, inaitwa TASAF, ndiyo ambayo wazee wanachukuliwa kwenda kuchimba mitaro ili walipwe.